Duniani. Na sasa tukirejea hapa studioni tunaangazia maswala ya mabadiliko ya tabia nchi ambapo mashirika ya kijamii na wadau katika sekta ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi wamepewa changamoto kutekeleza miradi ya kuhamasisha jamii za humu nchini kuhakikisha zinanufaika na fursa za ufadhili zilizoko kutekeleza kikamilifu miradi ya kudhibiti athari za mabadiliko ya hali ya anga. Naam, katibu katika idara ya ugatuzi Teresia Mbaika amesema ufadhili wa miradi ya mabadiliko ya tabia nchi umekuwa changamoto kuu humu nchini. Hali hiyo inaibua haja ya hatua za dharura za kutumia rasilimali za humu nchini kufadhili miradi ya kijamii na kukabiliana na athari hizo. Tazama.
Kulingana na mwenyekiti wa shirika la kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi humu nchini John Kioli, bara Afrika linahitaji takriban dola bilioni 277 za Marekani kufikia mwaka 2030 ili liweze kushughulikia athari za mabadiliko ya hali ya anga kikamilifu.
It is estimated that Africa needs about 277 billion annually by 2030 to effectively respond to climate change. This is the narrative that is there. Yet commitments made remain far below this figure. As Kenya and Africa at large continue to bear the brunt of climate change, we must critically assess the outcome of COP29.
Walakini, rasilimali haba hususan humu nchini zimehujumu utekelezaji wa miradi inayohusiana na hali ya anga. Ni kutokana na hali hii ambapo katibu katika idara ya ugatuzi Teresia Mbaika amehimiza mashirika ya kijamii kuwekeza katika miradi ya uwezeshaji wa jamii za humu nchini hususan katika maeneo yaliyoathirika zaidi.
This requires CSOs to actively engage with global platforms, amplify the voices of affected communities and hold developed nations accountable to their climate finance pledges. Without adequate funding, adaptation and mitigation efforts will be significantly hampered.
Mbaika aidha alisisitiza haja ya kutumia rasilimali zilizoko humu nchini kufadhili miradi mbalimbali ya kudhibiti athari za mabadiliko ya hali ya anga katika juhudi za kuafikia mapendekezo ya kongamano la mazingira la COP29 lililoandaliwa nchini Azerbaijan. Wadau wa masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi waliohudhuria kongamano hilo walisisitiza haja ya kuainisha usawa wa kijinsia na ujumuishwaji wa kijamii katika mipango ya kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi ili kushughulikia madhara ibuka kwa watu wasiojiweza katika jamii.
Empowering women unlocks a reservoir for innovation, entrepreneurship, and community resilience, while investing in youth capacity building equips the next generation with the skills, knowledge, and motivation to drive climate solutions.
Wakereketo hao waliyesema hayo katika kongamano kuhusu mbinu za kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi na kawi endelevu jijini Nairobi. John Kahiro, Kurunzi Mashinani.